Iko Nini.
Iko Nini?
Yeah, so tuko na Marvin Sise hapa. Marvin Sise ni part of the 360 group na pia of course naranigi 00 ni all about kustay sober and nilikuwa nataka kuuliza jua vitu kadhaa, eh?
Okay.
So of course story ya Albert Ojwang umekuwa ukifuatilia?
As any other Kenyan, very sad and very disappointing from the authorities.
Yeah.
And the only positive side of all this is yenye naweza tu sema, cloud or silver lining ni kuona the collective anger that Kenyans have shown that we are not going to accept that level of mediocrity.
Yeah. Yes. Yes.
That collective anger imenijaz sana. For me it's a silver lining.
Okay.
Imenifurahisha sana.
Yeah, so on Friday kulikuwa na news that ubuda anaitwa Talam. Talam ni the OCS, yes?
Yes.
Alikuwa arrested.
Yes.
And the story was alikuwa arrested in LD.
Okay.
Which I remember like si tulikuwa tunafanya show fulani hapa na nilikuwa nauliza si haikunimekia sense that as an OCS unahepa wapi? Najua there's nowhere to go, especially for mtu kama mimi ule anaangalia anaona ni kama he's a scapegoat, yes? So kuna vile lawyer wake Danstan Omari alibaki amedua certain interview cha tusikize, alafu nataka kujua your reaction, eh?
Yeah. Yes.
I am at Lang'ata Police Station, as you can see. Came to visit my client, Mr. Talam, the OCS of Nairobi Central Police Station, who is locked inside here. There is rumors being put around that Talam was arrested in Eldoret. It's not true. The true facts of the event, as I've gathered from my client, are one, the Director of Criminal Investigation, Mr. Mohamed Amin, put out in Parliament that Mr. Talam is a man of interest.
So anasema amedeny the fact that alikuwa, yeah.
Alikuwa elected Eldoret ama I think for me the question is, okay, firstly kuna kuanga tu na vile Danstan Omari akiwa lawyer wako una feeling tu ni kama uko guilty kiasi.
Yeah.
But the point is that it honestly does not matter, in my opinion, location yenye uboy amekuwa arrested. I think for me my disappointment in all this is that as is wont to happen, target yetu ya hizi vitu inakuanga at the lower end of the table always.
Yeah. Yes.
So I mean, OCS ni muhimu, Kam is a serious person in charge of the station, anafaa kusema what happened, but huu ni mtu mwenye alitolewa Homa Bay akaletwa Nairobi with orders from higher up, and I think it's only helpful to understand root cause.
Yes.
Mi believing in root cause sana. Mi husema why, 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 why. Anza na the root cause ya hii shida yote ilitokea wapi, and then calm down. Hao watu wote wanafaa kupatikana, but tusianze chini tukienda juu. Juu sasa ni kama tunaanza chini tukihop hii aya itaisha over time. Hapana, tunafaa tuanze juu, alafu sasa watu wenye wako juu walete watu wako chini. Lakini sasa si tunaanzia chini tukianza tukipeleka juu. Because
I think ukisikiza nini the whole statement, because we mwenyewe jiulize, why do you think gava, cause hii story imekuwa ikirun kwa major stations that he was arrested in LD, eh?
yes. Yes.
So kuna watu wanaweza feel ni kama polisi wanapush hiyo narrative. Why do you think they'd be pushing a false narrative to show that he was trying to escape? Because alikuwa anadu nini LD?
Kwa sababu LD, I mean, si unajua kuwa OCS haimaanishi huwezi kwenda home. Assuming LD ni kwenu, si unaweza enda kwenda home.
Yes. Yeah.
Kama mimi natoka Vihiga, mtu akinipata nimeingia kwa village yetu Kapchemwani on a ka weekend, ataweza sema nimehepa 360 group.
Yes.
Hapana. Nimeenda tu kutembea. So of course yes, yeah, pengine alikuwa tu ameenda kutembea, amefika huko kwenda shughuli zake. Of course tena He was a person of interest juu station yake ndio ilifanyika nini. So kuna uwezekano mtu ukitafuta kutafutie maybe near home ama nini.
Yeah.
Kuna watu wanaendanga wanaonanga maybe naweza shikwa nisirudi mapema, ni mzuri niende nione familia yangu in case kwao ni huko, that is.
Yes.
So kuna, that's why mi nasema kwangu my focus na feel ni kama tukipatia too much prominence on wapi nini, ni we will be losing the story.
Okay, wacha tusikize hii part ya mwisho, alafu uone kama maybe ita change your opinion on that, eh?
Out in Parliament that Mr. Talam is a man of interest. Out of that, today at 2 p.m., the OCS, Mr. Talam, accompanied by one of the lawyers, Mr. Kiton, presented themselves at the DCI headquarters.
Umecheki hapo? Walijipresent wenyewe at the DCI headquarters.
Wenyewe ndio walijipeleka
Then of course hii rumor ikaanza kugo round that wali
kwamba alitolewa LD. So inamaanisha kuna like maybe nikikuuliza wewe, in your opinion, ina serve advantage gani mali amekuwa arrested?
yeah. Si nikaa kutry kuonyesha alikuwa LD anahepa. Unajua hivyo? Like inaonyesha like a level of guilt.
But so unaona sasa our level of guilt juu kwangu, that's why mi nasema kwangu mtu kuepa, mtu wa APA ni police, mtu kuepa NDLD, mtu kuepa si anatoka out of the country.
Yes. That, Yes.
Huu ni mtu mwenye ako na connections, anaweza enda kwa borders na nini.
Yeah.
So mi mtu kwenda LD si mtu ajaribu kuepa.
Yes.
But kwangu tena ni mtu najaribu tu kuangalia kwamba the main focus hapa inafaa ikuwe other than yeye, nani mwingine? I think for me hiyo ndio swali nitajaribu ku insist, other than yeye, juu yes, yeye ni OCS, ni mzuri, aangaliwe, ashikwe, whether alishikwa Nairobi ama alishikwa LD.
Yes.
Alafu kitu ingine tena ujue bro, ni hii gava yetu ikuwangi coordinated. So hata communication zingine unaweza pata tumepata president anaongea kitu ingine, cabinet secretary anaongea kitu ingine, hatuna coordination ya information. So unaweza pata pengine mtu akienda parliament anapeana news version yake na pengine kitu ilifanyika ni different. So inconsistencies kwa hii gava, they'll always happen because people have not understood the essence of having a coordinated communication approach.
Yes.
So hizi vitu mob zinakuwa created because of lack of coordination and understanding. But that said, tusijaribu ku fall victim to kuforget the actual agenda yenye inafaa to make sure tunafata. So swali tunafaa kuendelea kuuliza ni, yes, sawa, mlimshikia LD, mlishikia Nairobi, whatever mlishikia ni sawa, nani mwingine tumeshika?
Okay. And nini, story ya police brutality huwa unaionagaje? Like if you had
Hii Kenya sijui kama kuna makasiriko fulani yenye iko kwa society na feel ni kaa polisi wana sijui ni yako kama kasiriko wanakaongezea juu. Unapata kuna tu kama kasiriko fulani unaweza pata, yani kuna ka demonstration, lakini hata vile watu wanachapana si yani unaweza ona ni kama kuna kitu personal anajaribu kupass juu.
Yeah.
Ideally police kazi yake anafaa tu kurestrain freedom yako, alafu akupeleke kwa koti, ushikwe, uchajiwe, ufanyiwe nini. So sielewi kwa nini tumekuwa such a violent society.
Yeah.
Na for me I feel ni kitu tunataka kulaumu polisi, but mi believe polisi ni subset ya society. Hii violence unaweza pata hata kwetu mtu we shikwa kama umepata simu, umekota simu hapa nini, utachapwa, uwekwe taya, unaona? So hii ni violence yenye it's inbuilt within our society.
Yeah, it's part of us.
Na as much as tuna point polisi, tunafaa kuangalia hizi vidole tatu zina point wapi. So ni muhimu tuanze kujiuliza root cause ya hii violent mentality ni gani, because empathy ni kama inaisha ndani yetu.
And na kuna makasiriko tu fulani na hiyo makasiriko. So polisi kuonyesha hiyo makasiriko ni testament tu ya makasiriko yenye iko inbuilt.
Yes.
But the other second ni kwamba, the other bit ni kwamba umeongea about universities kutrain. Polisi wetu wanatrainiwa kukuwa police, na I don't think tuna proper training facilities kuweza kuwa train vile wanafaa kudeal na issues in a manner.
Yes.
Unaona hata watu wanaongea juu ya torture. Unajua hata torture ni scientific, bro. Kuna vile unaweza kuwa tortured mentally tu hata bila kushikwa na uweze kufika. Sisemi ati torture ni mzuri, lakini kuna vile mtu anaweza kufikisha nini.
Yes.
So unapata hata everything yetu ni crude, including torture ni crude. Na unapata hiyo crudeness ndio inaleta some of these particular things.
Yeah, najua like
So inamaanisha kwamba we need to work on our training. We need to include a bit of scientific understanding of what we're doing. We need to just include a lot of empathy in the society.
Yes.
Si tu polisi, sisi wote tuone tunaweza jisaidia.
Okay.
Yeah.